Na msipande helikopta. Kama ukipanda helikopta hakikisha iko na watu wa UDA wangapi? Ndege haina mtu wa UDA usipande. So natokea president. So as I finish guys. So hii maneno pia ya kusema Orengo amesema Oburu hatoshi. Sisi wote tunajua Orengo where he has come from. Orengo aliongoza maandamano ya kwanza akiwa 24 years kama wameua JM Kariuki. The first student led strike was led by James Orengo. Orengo alipoteza kiti yake ya Ugenya, akatorokea Tanzania, akafuatwa na special branch. Ndio maana ako na shida ya spinal cord, anageukanga kama chui. Juu alisimama kwa mgongo kutoka Tanzania mpaka hapa. So he's a guy who has gone through a lot. But the biggest job ya Oburu, his biggest job imekuwa yeye ni brother ya Raila Odinga. So you cannot compare mtu ambaye amejitafutia umaarufu na mtu ambaye anakula kwa jina ya ndugu yake.
Very good. Leo umeongea. Thank you so much.
So kama Orengo 2002 wakati Raila alikuwa ameongoza watu wote wa Nyanza wa support Kibaki, Orengo peke yake alisimama peke yake, chama ilikuwa inaitwa SSP, akapata kura 800. But he is a man who stands for something. Akiamua ni left, ni left. Huyu mwingine Oburu anasema hiyo kiti ya deputy president ndio analenga sana. Ndio hapo ndio analinga sana. For the first time, ladies and gentlemen, tunaingia kwa election wakati kutakuwa na negotiation ya ODM ya Oburu na Ruto. It is for the first time ODM itakuwa inaambiwa vile itafanya. ODM ya Raila Odinga inasemanga vile inataka kufanya. Raila alikuwa anasema patia mimi waziri ama nijaze watu town.